Yako nini wewe? Shida yako nini?
Tosha mume wangu, tosha.
Asikia Nu.
Nisamehe.
Naomba tuongee kidogo. Sawa?
Nakusikiza.
Nakwambia hivi Nu. Waona mimi nilipata shida sana wakati nakufundisha ukiwa kwenu.
Keti.
Si walijua hilo? Nu, mi nimeuza mashamba yangu mengi sana kwa sababu ya wewe usomi. Mi nilikuwa na ng'ombe nyingi sana Nu, lakini nimeziuza pia kwa sababu wewe usomi. Na yote niliyafanya kwa sababu nakupenda Nu. Ukiangalia sasa hivi, angalia vile mimi navaa Nu. Navaa hivi lakini nataka mke wangu upendeze. Ukipendeza wewe mimi nasikia raha. Kwa hivyo mi nikikuona na mtu Nu yotaka kunipokonya, yani uma nasikia kama anataka kunitia pressure. Kwa hiyo mke wangu nifikirie wakati mwingine kwa sababu nakupenda.
Je, nikwambie kitu? Hata kama nakosea ndio wewe unipige. Na mbali na hivyo, sikatai umenisomesha. Je, sikatai umeuza mashamba, umeuza ng'ombe ili mimi nisome. Lakini mimi ilikuwa pasi kunioa. Mimi nilikuchukulia kama kakaangu mkubwa. Wewe ulifanya nini? Sababu ulinisomesha ukachukua na nguvu kuwa mimi ni lazima niwe mke wako. Ukajua mamangu na babangu hawezi kataa. Sio jambo zuri. Ulinioa ilikuwa wajua mimi nampenda Chu. Sio kuwa haujui. Mimi niko na wewe. Wewe mwenyewe wajua moyo wangu uko kwengine. Tafadhali. Wataka tuishi tuishi. Mimi sijakuja hapa sababu nataka madera, nataka kupendeza mtaani, nataka sijui nini. Mimi nilikuchukulia kama kakaangu, ulinivunjia heshima. Na hata nilikuelezea na mpenzi wangu. Ukataka hii ndoa na fujo na vita. Sasa wewe ndo umeharibu hii ndoa. Sababu moyo wangu uko kwengine, wako uko kwangu na Achu uko kwangu. Mioyo mitatu sasa yaumia kwa ajili yako. Nimeongea. Siku zote siongei, leo nimeongea. Kama utanipiga mume wangu, nipige. Lakini mimi nishaongea.
Mi sio kwamba eti napenda kukupiga sana, kwa sababu nakupenda Nu. Na mtu yote anayependa anajua maumivu ya kupenda Nu.
Je, mapenzi hayalazimishwi?
Hayalazimishwi, lakini mapenzi hulelewa Nu. Na mapenzi yakilelewa yanafaa kukua. Wafikiri mimi nasikiaje ukinitaja yule Achuo? Wafikiri nasikiaje?
Kwani mimi wanasikia vipi? Kwani mimi wanasikia vipi wafikiri? Ha? Wewe ulinioa na lazima mimi nampenda Achu na kila mtu mtaani kwa yajua hilo. Lakini wewe sababu una pesa, una uwezo kidogo, ukanilagai. Wazazi wangu ukawafanya mimi wakubali niolewe na wewe wakati mimi sikupendi. Wewe leo walie, mimi nalia kila siku. Mume wangu mimi nalia kila siku. Wewe ndio sababu ya wewe kwa mimi naumia.
No, wakati mwingine kuwa na roho ya kibinadamu, kwa sababu usiangalie tu kuwa wewe wampenda nani, angalia pia nani anakupenda.
Achu nipenda.
Mimi nakupenda zaidi ya Achu.
Mimi nampenda Achu zaidi yako. Ya, nimesema ukweli. Ndiyo, nimesema ukweli. Nampenda Achu kuliko wewe. Sikatai sio mume wangu, lakini wewe mwenyewe uliponioa ilikuwa wajua kama nampenda Achu. Na hilo huwezi lifuta hata ukalia vipi Jay. Moyo wangu utabaki kwa Achu na Achu utabaki kwa wangu.
No. Mi leo hii navaa matambara kwa ajili yako, kwa sababu mashamba yangu yote niliyauza ili nikufundishe wewe.
Naomba nikuulize swali Jay.
Uliza.
Wewe uliponioa ulikuwa hujui kama sikupendi? Nilikutamkia Jay, sikupendi. Nilikutamkia sikupendi. Kila mtu mtaani alikuwa anajua mimi nampenda Achu. Kila mtu, mpaka wazazi wangu wanajua hilo. Wewe ulikuja Jumaa, ulikuja ukasema unataka kumsaidia mimi na masomo yangu, mpaka ilikuwa nakuita kaka. Nimemaliza kusoma, waje na barua ya posa. Haukunifanyia sawa, haukunifanyia sawa kabisa. Na kama machozi yako leo wayatoa ili mimi nisikie vibaya, kumbuka kuwa mimi kila siku natoa machozi, kila siku, kila siku nikiamka nikikuona, moyo wangu wavuja damu. Wewe uliharibu maisha yangu. Sisemi kwa ubaya Jay, lakini hivi vijora havina thamani zaidi ya Achu.
No, tuache hayo. Ukinitaja huyo barobaro nasikia uchungu.
Nasikia uchungu zaidi yako.
Basi mke wangu, tufanye yankwisha hayo. Kama huwa nakupiga nisamee, sitakupiga tena. Sawa mke wangu, tusio tukasirikiana hivi. Mimi napenda nikikuona wachekacheka mwenyewe na vile vilibolibo vyako vya umu, basi nasikia raha, nasikia raha, naona kama pepo hii hapa. Wacha mpeleke ndani mke wangu. Nakupenda. Haya haya mke wangu. Nura, Nura, angalia basi. No.
Nura. Vipi? Kwani kuletea zawadi?
Wewe mume wangu yuko ndani.
Hajatoka kwani bado?
Hajatoka.
Sasa Nura, maisha tutaendelea.
Utafuta shida wewe.
Nura, maisha tutaendelea mpaka lini sasa? Si nilikwambia uachane naye tu jamaa.
Uniletea korosho.
Siwezi sahau. Sio lazima nikuletee zawadi yako. Hebu zionje. Vipi, zikoje?
Tamu.
Hazijaungua?
Wewe ndio mpika.
Eh. Chukua nini nyingine. Niambie sasa.
Lakini wewe Achu wewe jamani.
Mume wangu akikuona na yule ataanza, we we we, wamjua, wamjua.
Lakini Nura, maisha yetu tutaendelea mpaka lini? Si nilikwambia tu uachane nayo jamaa, turudi maisha yetu ya zamani. Ama huo ni raha na mimi? Nura, mimi siwezi. Nakuomba.
Achu, wewe uelewi, uelewi. Nakupenda kweli, sikatai, lakini wazazi wangu.
Nura, mambo ya wazazi tuachane nayo. Kumbuka ni maisha yako, maisha yetu Nura. Tutaendelea kusikiza wazazi mpaka lini? Eh? Kwa nini tusifanye maamuzi tu haraka haraka?
Lakini amenioa yule, si tunachepuka, amenioa. Kuna sheria kwenye ndoa.
Sawa. Sawa Nura, na moyo wangu je?
Sitaki leo nilie. Ushakuja na kuona siku yangu inatengezeka.
Uwezo kwa mimi ndo nafurahia zaidi.
Nataka uondoke.
No, Nura, bado nataka kuona zaidi.
Uondoke. Achu, si ushaniona.
Nura, si wajua mimi napenda sana kutumia muda mwingi na wewe. So muda mchache umenipimia sana Nura. Si utakuja nyumbani basi?
Nitakuja, wewe nipe.
No, una uhakika?
Nitakuja.
Nura, usinibwage tafadhali.
Siwezi Achu, nitakuja. Nitakuja.
Ndio maana nakupendea hivyo.
Nishai kudanganya? Nakupenda pia.
Mke wangu, wajua shida yako nini wewe? Shida yako nini? Shida yako nini wewe?
Hebu mwache, mwache bana, mwache.
Bwana nifanya hivyo. Yaani kila siku wewe unipatie furaha. Shida yako nini wewe? Shida yako nini wewe? Shida yako nini?
Tosha mume wangu, tosha.
Achia Nu.
Samehe, samehe.
Nu, natoka kuongea na wewe sasa hivi. Warudia mambo hayo hayo. Sasa mimi ninachoka. Nataka uchague ni mimi ama ni huyu Achu. Chagua Nu. Ni mimi ama ni Achu. Chagua.